Wa kutambulisha. Hawa ni wale ambayo walishika Petro. Nimewaambia Petro yeye ni mmoja alitembea na Yesu sana. Na kwa nyakati zetu ninaposema kutembea na Yesu, maana hatumuoni kama na macho hii yetu, kama vile alionekana na mitume wangemuguza. Lakini nyakati zetu tunamuona kwa vile ametenda maisha yetu akatubadilisha, tayari ametuokoa, ameenda pamoja nasi, neno lake linanenaje? Tunaweza tembea naye kwa njia ya neno, kwa njia ya kumuona vile ametufanyia, kumpenda. Sasa Petro alipenda Mwokozi na mara nyingi alitumika na yeye. Maana Biblia inasema wanafunzi wa Yesu 12. Kuna wakati walikuwa wote 12 na Petro alikuwa. Kuna wakati walikuwa 10 na Petro alikuwa. Kuna wakati walikuwa 9 na Petro alikuwa. Kuna wakati walikuwa 6, Petro alikuwa. Kuna wakati walikuwa 3 na Petro alikuwa. Alikuwa karibu sana. Angetembea naye na kumuonyesha mambo yake ya ndani. Maana tunaambiwa siku moja alimpeleka kwake nyumbani na akampeleka kwa bedroom mahali mkwewe alikuwa na homa. Jesus akakemea, akaomba homa ikatoka na mkwewe Petro akawahudumia. Tunaona Petro aliendelea sana na Yesu ile miaka 3.5. Tunapookoka kuna hali yetu ya kujiingiza kwa Yesu. Maana nimewaambia tabia yetu haibadiliki kabisa kama uhusiano wetu na Yesu si wa karibu. Kama uhusiano wako na marafiki ndio wa karibu, utaongea tu kama marafiki, utaongea kama watu wa kijiji. Lakini kama unatembea na Yesu sana, unasikia ni kama anakukataza kunena vitu. Kuna nguvu fulani. Ukisikia kutukanana unasikia kuna nguvu fulani sina kunyamazisha, zinatoka kwa Bwana wa mabwana. Huyu mtu wa Mungu Petro tunasikia watu wanamwambia, maana amekaa na Yesu kwa sababu ya uoga, kwa sababu anaona ni kama atakufa. Alikuwa amesema nitaenda na wewe mpaka kule gerezani, mpaka kifoni. Lakini alipoona vitu kwa wanadamu akawa ni kama amebadilika. Lakini kunena akaambiwa, ingawa unamkana hata kunena kwako. You see, kutembea na Yesu kuna faida gani? Kunena kwako kunabadilika. Ulinena kama watu wenu, ulinena kama marafiki, lakini ukisha tembea na Yesu sana, praise the name of the Lord, hata kunena kwako kunabadilika. Unapimaga maneno, maneno yako inakuwa imekolea munyu, maneno yako si ya kuudhi, usemi wako ni mwingine. Kwa hivyo ni vizuri kutembea naye. Na ninataka niwaambie hii ndio excuse me, inatutofautisha na watu wengine. Bila kuishi na Yesu kunaleta kutofautisha sisi na watu wengine. Na ni vizuri kuona ya kwamba tunashindwa kuingia magrupu fulani, maana Yesu akiwa tunaye kuna vile wananena. Bible inasema maneno mengine ambaye yananenwa na dunia hata kuyataja ni aibu, na hii tutasaidiwa na Yesu. Praise the name of the Lord. So ninawaomba tutembee na huyu Bwana, maana yeye mwenyewe alinena hivi katika wakati akiongea na wanafunzi wake, Mathayo 5. Wapendwa, hii ni maneno yale Yesu aliongea mengi sana, Mathayo 5 na 6 na kuendelea akinena sana na kanisa lake, lakini aliwaambia hivi 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, naye awaangazia wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Jesus, hii ni area ya matendo. Kumbuka nimeongea habari ya kunena. Kunena kwako kutabadilika kwa kufikiri Yesu sana, kwa kuangalia Yesu sana, kwa kujihusisha na Yesu sana, na itabadilika. Na hapa ananena mtakuwa nuru ya ulimwengu. Kumbuka mbeleni alikuwa amewaambia mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na hii ni kumaanisha ya kwamba ametembea na wao Na maana ndiye atawaacha, kama vile ni sisi tunawachwa, ni sisi tuko sasa, ni sisi. Kama watu wataona Yesu, they need to see us first. Wanatakiwa watuone. Na Biblia hapa inasema ya kwamba huwezi akisha taa na baadaye ukafunika na debe, lakini unaitoa na kuweka. Unaona hata bulb mahali siko, bulb siko chini ama siko juu? Bulb siko juu. Sasa mjue sisi tuko juu, na hii anamaanisha matendo yetu
Onekane.
yaonekane. The way we do things, let the people see. Wacha waone tabia yetu, matendo yetu yana reflect nani, yanaonyesha nani. Na hatuwezi kureflect Yesu kama hatujatembea naye. Hatuwezi kuonyesha Yesu vizuri kama hatujatembea naye, kama hatujahusisha naye. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, kwa sababu tunahitaji kuwa na tabia mzuri, tunataka kuwa na tabia ya Bwana. Ni vizuri kuona tunafanyaje watu, tunawatendaje, kwani yeye aliwafanyaje? Bwana asifiwe. Hiyo ndio tunasema tumemuiga, tumemchukua. Na sisi tukipita mahali, nimewaambia mahali popote Yesu alienda alitenda mema. Petro alipokuwa anaongea kwa Kornelio, alikuwa anasema hivi. Nataka tuone hiyo Matendo ya Mitume, habari ya Mwokozi wetu ambaye ametuita na ambaye hajabadilika, na ambaye ni yeye angehitaji aonekane maishani mwetu. Nafikiri Matendo ya Mitume 10, Acts of Apostle 10, hapo ndio tutaona hasa mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Narudia, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. You see, Petro anaongea na watu hawa. Watu hawakuwa wameokoka, lakini walipenda Mungu, maana ni Kornelio alipenda Mungu na kutoa, ikawa hajaokoka, na Mungu akaona ni vizuri amuokoe na akatuma Petro. Naye Petro anaeleza habari za Yesu ambaye alikuwa na mafuta mingi. Bwana asifiwe. Na mnajua Yesu tunapotembea naye, ikawa tutaona hapo mafuta anatumiminia, na akishatupatia ile mafuta yake ama ile nguvu za Roho Mtakatifu, tunaweza kuenda tukitenda mema kama vile alikuwa. Tabia yetu inageuka, na Biblia inasema alikuwa hivyo maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo tabia hiyo ni kwa sababu ya Baba, nasi tabia yetu ni kwa sababu ya Yesu tukitembea naye. Na kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha ya kwamba kila siku itao leo, maisha ile unang'ang'ania ni maisha ya kukaa na Yesu. Nataka nisome Acts of Apostles, niko karibu sana kumalizia. Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11, utashangaa mahali hapa kuanzia 22 inanena hivi. Kuanzia 22. Matendo ya Mitume 11 kuanzia 22. Habari hizo za watu zao ikawafika masikioni mwa kanisa lililoko katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Saulu. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antioch. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Ni maneno ya ajabu hii. Watu wakaokoka. Walipookoka wakaendelea pamoja na Bwana. Na Biblia inasema ikasikika Kule Jerusalem, vile watu wameokoka Antioch, Biblia inazungumza ya kwamba wakamtuma Barnabas. Barnabas, Bible inataja ya kwamba yeye alikuwa mtu mwema. Yeye alikuwa mtu mwema. Kwa jina lingine aliitwa mwana wa faraja. Unajua Yesu anaitwa mfariji mwema na mshauri wa ajabu. Na kwa hivyo ndio unakuta tabia yetu inabadilika tu kama tumemchukua, itabadilika. Hapa akatumwa huyu Barnabas. Sijui kama umetembea na Yesu kiasi gani ya kwamba unaweza tumwa. Unajua kuna watu tabia yao huwezi kuwaacha na watu. Wanasema hivi, kuna watu zamani kumwacha na watoto ilikuwa shida. Wangefanya nini akiwachwa na watoto? Amekula chakula hata ya mtoto? Ana tabia ya fani fani. Na kanisani ni vizuri kujua wale tumeokoka ni watoto wa Mungu. Tabia yetu ikibadilika, hata kukaa na watu wa aina yote waweza. Sijui kwa nini walituma tu Barnabas. Alipotumwa akafurahi alipowaona na akawaambia waambatane na Bwana kwa moyo. They may continue with the Lord in the heart. Waendelee kuambatana na Bwana. Na kukajaa mambo mazuri. Bible inasema hata akamwendea Paulo yule wa Tarso. Paulo alipookoka, kwa sababu ya tabia, watu hawakujua kama amebadilika. Kwa hivyo walimkataa. Na hiyo ni vizuri. Wakati mwingine watu wanaweza kutueleza umeokoka na tusiamini kwa sababu vile uliishi. Lakini sasa akamwendea akamlete, na maana yeye alikuwa tayari anaweza tengeneza watu wengi. Tabia yako ikiwa mzuri, you are always with people. Unakuwa na watu ukiwatengeneza. Na hapa sasa akamtengeneza, alafu sasa akatengeneza vile wale watu watafundishwa. Bible inatuambia kitu ya ajabu sana. Yeah? Bwana asifiwe. Sijui kama mmegundua watu waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Si wao walijiita. Si wao walijiita. Tabia yao ilionekana Kristo. Kristo alikuwa tayari ameuawa na amefufuka ameenda, lakini walipoingia na wakasoma habari za Kristo wakampenda, naye akawabadilisha tabia. Wakawa wamechukua ile tabia ya Bwana wetu. Sasa watu wakawaita. Wacheni tutembee na Yesu na mafundisho yake yatufanyie kazi. Tabia yetu ionyeshe sura yake Yesu, ili watu watuite, hata si lazima. Bwana asifiwe. Mimi mara nyingine nakutana na watu tunaongea ongea na wananijua, hata wengine sijui, na wananieleza vitu nyingi. Wacha watu watueleze, wacha sisi tunyamaze, kwa sababu tumebadilishwa na Yesu. Ni kama vile Petro alinyamaza tu na anakana, lakini anaambiwa usikane, wewe ni moja hata kunena kwako. Tabia yetu inaweza badilishwa na Yesu kabisa, na ikawa ni tabia mzuri, ikawa ni tabia ya kupendeza. Kwa hivyo watu wakaitwa hapo. Sina wakati wa kuwanenea, wa kuwasomea katika Waefeso, mnaweza andika Wakolosai 3:4-11 na Waefeso 4:25-32. Utaweza kuona maneno haya ukiwa wakati wako nyumbani. Inanena habari ya vile tungetakiwa hata hali yetu ya kunena maneno ya korea munyu na mambo hayo yote, na hiyo yote itatokana na kuwa karibu na Bwana wetu. Nataka tuombe wapendwa, katika jina la Yesu. Bwana wetu, wewe ni mwema kwetu. Wewe uliletwa ili utubadilishie tabia, na wewe uliishi na unaishi milele na milele ukiwa unapendeza. Tabia yako ni ya ajabu, hata mbele ya Baba, hata mbele ya kanisa, hata kwa wale wadhaifu, hata kwa wale wanyonge, hata sisi, wewe una tabia ya ajabu kutuvumilia katika hali yetu. Twakuinua Jehova, twakuinua Yesu mwana wa Mungu. Tunataka tuambatane na wewe. Hatupendi tabia yetu ile tulikuwa tunakaa naye, maana iliumiza watu wengi, lakini sasa tumekuja kwako utufanyie tabia inayefanana na wewe. Bariki wale wamesikia neno hili na wale hata wanaipata kwa njia ya WhatsApp na Facebook, Bwana, na YouTube, wakapende kubadilishwa na wewe, wakapende kuishi na wewe. Tunakuinua, tunakutukuza. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Mutabarikiwa sana. Ndio tunakuaga hapa na sasa tumeongezeka, na nafikiri Jumapili tutaongezeka.